Jeshi la polisi limewakamata viongozi wanne wa serikali katika wilaya ya Handeni mkoani Tanga kwa tuhuma za kuuza ardhi ekari zaidi ya 500 na mbao 1000 kinyume na utaratibu. Viongozi hao wamekamatwa siku ya Jumapili Novemba 13 mwaka 2020 kufuatia agizo la mkuu wa mkoa wa Tanga Omari Mgumba. Mgumba alitoa agizo hilo akiwa katika mkutano wa hadhara katika kijiji cha Kwamsisi kusikiliza kero za wananchi, ambapo amesema viongozi hao wametumia vibaya madaraka yao. Pia mkuu huyo wa mkoa ameagiza kukamatwa kwa wananchi 27 ambao wapo katika orodha ya kudai kununua mashamba lakini hawako kihalali ila wametengenezewa na viongozi. Viongozi waliokamatwa ni mtendaji wa kata ya Kwamsisi Eric Chipindula, mwenyekiti wa kijiji cha Kwedikabu Rajab Makamba, mtendaji wa kijiji hicho Zahara Sempule na ofisa misitu ya wilaya Elini Haki Mdee. Nikimnukuu Mgumba anasema, TAKUKURU fuatilieni hili swala, lakini polisi kamateni hawa viongozi wote na wapelekwe ndani kwa ajili ya mahojiano zaidi, kwani wameshindwa kutumia vizuri nafasi zao, amesema kiongozi huyo. Viongozi wa vijiji hivyo wanatuhumiwa kwa nyakati tofauti kuuza zaidi ya ekari 500 za ardhi pamoja na kutumia vibaya madaraka yao. Awali mkazi wa Kwamsisi Bakari Ramadhan mbele ya mkuu huyo wa mkoa amesema kuwa katika eneo hilo la Kwamsisi maeneo mengi ya serikali yameuzwa na viongozi, lakini hakuna hatua zilizochukuliwa. Watumishi wanne wamekamatwa Handeni na 27 wanasakwa.